Ikifikia nauli shilingi 600 ya daladala, tutarudi wenyewe kijijini.
Bila kufukuzwa na mtu hapa mjini.
Maana kimekuwa sasa imekuwa tabu, kila kitu kimepanda. Mchele tulikuwa tunanunua sisi kilo shilingi 600, 500. Sasa hivi mchele shilingi 1500, 1600 mchele.
Si ndio maendeleo?
Sembe shilingi 1000, shilingi 900, shilingi 1000, sikizaazai.
Si ndio maendeleo? Lakini nasema mlikuwa mnataka nyinyi
Sasa na tatizo jingine sana lilokuja mji huu sasa. Kila siku hapo Ubungo hapo kunaingia watu 300,000, 400,000.
Vijijini.
Wanatoka vijijini, wanatoka mikoani, wanajazana hapa. Na wanaotoka kidogo, lakini safari hii kwa hii bana hii ilitokea hii, mbona tutarudi wengi?
Ah, tutarudi wengi kweli.
Sasa wanakuwa wanaingia kidogo, wanarudi wengi.
Wanarudi ni wengi. Na vile vile tuliambiwa hapa mjini tutatoka wenyewe mjini. Tuende mashamba tukalime.
Sio tunasema tutabanana hapa hapa.
Tutabanana hapa hapa, mwisho tutalala nje. Itakuwa kama India. Tutalala nje hapa. Wewe utalala nje kweli? Ni maendeleo kweli?
Kweli kifikia sasa hivi wanasema tumefikia watu milioni 4 hapa Dar es Salaam. Na bado wanazidi, ikafika 6 itakuwa sasa tutatembea ule kama ule mwendo wa Kichina ule wa, yaani ukaendelea hivi kidogo mgonga mwenzio.
Sasa tutalala wapi na si nchi yenyewe ndio hiyo, ndio maendeleo kweli hayo?
Imekuwa kero. Asubuhi utapanda basi mpaka uvae misumari.
Umekuwa hata ale jamba nani unakuwa ni wewe.
Mpaka uvae misumari, maana mtu akakubana hivi akitoa misumari akuachie uingie ndani. Mimi juzi nimeingia katika daladala, viatu vibaki nje, mimi nimeingia ndani.
Umeingia ndani ya gari, so ni gari viatu umeacha nyuma.
Na sijui vimevuka vipi, mimi nimekwambia viatu vimebaki nje, mimi nimeingia ndani.
Una umeingia na soksi vitupu humu ndani.
Soksi tupu. Kwa masara nini?
Sasa
Na mimi
tukifanya hivi ndio tutakuwa tunaenda wapi jamani?
wezi umo umo, vibaka umo umo. Sasa tutakaa wapi?
Wacha kukaa. Hata kulala itakuwa tulali. Tutalala wapi? Utakuwa umetembea mpaka asubuhi tu unatembea. Sasa ieleweki ni ndio ni maendeleo, atuelewi ndio tunarudi nyuma.
Mimi naona ni kurudi nyuma. Kwa sababu gani? Kama ingekuwa pasenti kubwa tunakaa vijijini tunalima. Asubuhi unaamka muhogo wako upo, viazi vipo, mpunga upo shambani kwako, kila kitu. Wewe kwenda dukani unanunua sabuni ama sukari basi. Lakini kuna watu mjini basi tu wapo tu wapo wapo tu mjini wamekaa tu basi.
Hapana. Wanajaza vyoo vya watu tu mjini hapa bure bila kisi.
Mimi nitarudi.
Kwani mimi si unakwambia kwa shamba moja?
Hii ninapangisha nyumba nzima, alafu mimi shambani kwangu natulia, ninangojea kuzikwa.
Shamba. Ndio maana ile nyumba mimi sitaki kuuza wala sitaki kupangisha. Mimi ninakaa mwenyewe. Na ile ya Moshi nayo sijapangisha wala sitauza. Nalima, naweka mazao yangu ndani.
Ndani ya nyumba, nadhani walima ndani ya ile nyumba ndani.
Naweka mazao. Naweka mazao.